Nilisikia tu kwa moyo niandike jina ya Mesut Ozil kwa shati yangu, hata mimi niende nicheze kama yeye. Naitwa Lawrence Masira. Boli inanibamba juu watu wengine wananiambianga najua kucheza boli. Kwa moyo mimi na feelingi kuna siku moja hata mimi naenda huko majuu. Mimi ni shabiki wa Arsenal. Huwa nikisikiliza redio juu huku kwetu hatuna TV. Huwa nikisikiza game za Arsenal. Mama akaninunulia shati ya Arsenal. Vile nilikuwa natembea nikarokota makape, nikasikia tu moyo inaniambia nimuandike Mesut Ozil. Mchezo ya Ozil ndio ilikuwa inanifurahisha, anasaidia timu yake hadi inafunga bao.
I was coming from the garage and I saw a little boy with so many cows. His shirt was written Ozil at the back, and that was through a mark pen. I saw myself in him like back when we were young, because we all used to do this. I took a photo, then I tweeted. That tweet reached Mesut Ozil himself, and he sent me a message on Twitter telling me he's so happy to see that, and he would like to see how he can help the boy. And that is how now the conversation between me and Ozil started. When he responded to that tweet, I was like, wow. It was really surprising and touching to see that Ozil could actually DM me and ask me to go and reach out the boy.
Nilifungua box na mama, nikapata shati mingi na maboots, zile boots origi. Hiyo siku vile Eric aliniletea boots na shati, nilihisi vizuri kwa moyo, nikaamini siku moja tutapatana tu na Ozil. Ningetaka kumwambia Ozil asanti.
It's a good thing for the kid and even for Ozil himself. He's the king of assists, and of course now he came through to assist the boy.
Nikikuwa mkubwa ningependa kwenda kuchezea Arsenal, nikilipa mshahara nisaidie mamangu mahitaji yake, hata nitamjengea nyumba na nimbuyie gari.